Aya 9 sura 7. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ard, hivyo watu hawaoni yaliyokuweko mbele ya macho yao, mbele yao kabisa, na aliyokuweko nyuma yao. Hebu geuka, tizama mbele na tizama na nyuma. Ukitizama mbele unaona mbingu, unaona ardhi. Ukigeuka nyuma unaona mbingu, unaona ardhi. Ukitizama kulia unaona mbingu, unaona ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sha nakhsif bihimul ard. Subhanallah, maneno ya Mwenyezi Mungu makubwa sana. Wallahi, watu wa Mungu wanaposoma aya hizi zinatisha sana, zinatisha. Yaani Allah anakuambia wewe unatembea kwenye hii ardhi unafanya utakavyo, lakini majeshi yangu, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi yangu. Nikitaka nadidimiza ardhi hiyo mbele yako sasa hivi. Subhanallah, Allah tuhifadhi waja wake. Na kafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Qarun alivyopandwa na kiburi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake ardhi chini moja kwa moja. Wala usende mbali, watu wenye umri wangu wanakumbuka Jang'ombe hapa, zimedidimia ardhi, hazijadidimia ardhi? Kadidimiza Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura 7 aya 9, inna sha nakhsif bihimul ard au nusqit alaihim kisafan minas sama, au tutawashushia kipande cha mbingu tutakishusha chini hapo. Subhanallah. Yani Allah akiamua ashushe kipande cha mbingu ashushe hapa, anabakia mtu shekhe? Sio maskhara. Inna fi dhalika la ayatan likulli abdin munib. Maneno haya yana mazingatio makubwa sana kwa kila mja ambaye anayerejea kwa Mola wake, ataib, mwenye kutubia, mwenye kujiona kuwa yeye ni dhaifu, hana chake. Akitaka Allah subhanahu wa ta'ala anazima tu, anakuzima tu sekunde kubwa kuliko hivi unavyozima switch, kuliko unavyozima switch. Wewe unaona taa inang'ara kweli kweli, haina jeuri ile mbele ya switch na kidole chako. Ukikaa tu pale ukapiga pap, imezima, itawaka tena. Sasa wewe jeuri umeipata wapi mbele ya Allah jalla jalal? Hata kuwa wewe unafanya utakavyo, huogopi kabisa, huna hofu. Allah subhanahu wa ta'ala anatishia waja wake. Waqala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idha muzziqtum kulla mumazzaqin innakum la fi khalqin jadid. Watu wanamkejeli mtume wa Allah jalla jalal, wanasema anamzulia Mwenyezi Mungu, anajitia utume, hana utume. Pia wanasema huyu mwendawazimu, huyu hivi. Bali alladhina la yu'minuna bil akhirah fi al'adhabi wad-dhalal al-ba'id, ukweli waliokuwa hawaamini akhira, adhabu kali na wasubiri. Ndio Allah akawatisha, afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ard, hivyo hawaoni wakitizama mbele kuna mbingu na ardhi, nyuma kuna mbingu na ardhi. Inna sha nakhsif bihim al-ardha au nusqit alayhim kisafan minas sama, tukitaka sisi tunadidimiza ardhi hapo hapo ulipo. Wewe unazama kwenye maasi yako, Allah akitaka kudidimiza na kudidimiza hapo hapo ulipo, wewe na mwanamke wako, Allah anakudidimizilia mbali hapo hapo. Akikuacha ni rehema zake. Nguvu kakupa Allah subhanahu wa ta'ala, akili kakupa Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi ni yake yeye jalla jalalu, uliosimamia au unaoitumia kwa jambo lolote lile. Mbingu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai amekupa ni wake yeye jalla jalalu, amekupa uhai. Kipi kilichokuwa chako wewe? Katafute uhai wako, tafuta nguvu zako, tafuta ardhi yako, tafuta mbingu yako, alafu fanya hicho unachotaka wewe, unachokitaka wewe kafanya.